Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Kishie mwenzio mwambie Afro East Carnival is back tarehe 29 mwezi wa 5 Uhuru Stadium. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba hii ni press conference ya kwanza kabisa ya kuannounce. Siku hadi siku kile kitakacho tunaendelea, tukawa tunaitana na tunaambiana. Naamini kuelekea Afro East Carnival 29 Mei kutakuwa na press conference nyingi kidogo tofauti tofauti, kwa sababu hata wasanii pia watakuwa ni wengi. So na watakuwa wanafika kwa season, wasanii tofauti tofauti, kwa kila wasanii wakiwa wanafika tuangalie jinsi ya kufanya ili tuweze kuwa tuna update watu mtaani kwamba okay, msanii fulani kaja kajiandaa hivi na huyu kaja kajiandaa hivi. Nadhani utaratibu utakuwa unatoa. Nyimbo ya Marioo na You, of course, naogopa ni wimbo wa Marioo, even though mimi nimeshiriki, and I just want to thank you brother, thanks for the opportunity. Nashukuru sana, wimbo ni mzuri, tumefanya kazi nzuri, kila mtu anaupenda. Nashukuru kwa nafasi. Wimbo wa You ni it's a special song na ni personal kabisa. Haipo hata kwenye, haikuwa hata kibiashara, kwa sababu hata ukiangalia mpaka sasa hivi wimbo upo kwenye digital platform tofauti tofauti kama Spotify, Deezer. Kwa hiyo ingekuwa labda umetoka kibiashara, basi ingekuwa labda uko sehemu zote upo, lakini ulitoka kwa sababu binafsi ambazo nisingependa kuzungumzia hapa kwenye press conference ya Afro East Carnival. So sababu yake isingejali chochote, hata kama ningekuwa nimetoa albamu labda jana, sababu itakiwa tu nitoa, haikuwa na jinsi. Director Kenny, labda nizungumze tu kitu kimoja. Kwanza mimi sina video production kabisa. People have to know that. Mimi sina video production. Ukiwa una shoot na mtu yoyote, mimi na shoot na director yoyote tu. As long as unajua kuna vitu vingine lazima tuende mbele tujiulize. Inawezekana una nafasi, Mungu akupa nafasi. Usipofanya kazi na mtu labda kwa sababu labda mmekwazana au umemkwaza, haisaidii, inazika tu ndoto yake. Alafu zile tofauti zitaenda zitaisha. Zikishaisha utakuja kujutia ule muda ambao umempotezea mwenzio nafasi ya kutimiza ndoto zake. Alafu sio kila mtu anaweza kukosea kwa kuomba msamaha. Mwingine anaweza kukosea lakini asijue jinsi ya kuomba msamaha. As long as kwamba yeye mwenyewe anajua moyoni mwake, na msamaha wa dhati ni ule ambao mtu anajua moyoni mwake kwamba nilimkosea jamaa na hivyo. Hicho ndio kitu cha msingi. Sio lazima mtu aje akwambie hivi, akwambie vile, akupigie magoti, which is sio kitu kibaya. Kwa hiyo mimi sina tatizo lolote na Director Ken ni mdogo wangu, we came from far away. Sisi wote ni watoto wa kimaskini tu. Alafu pia tunalingana hata kiumri pia. Kwa hiyo sasa tukianza tena kuwa na matatizo sasa hivi mzee, mpaka tukifika miaka 40 itakuwaje? Si vinyongo vitakuwa vikubwa sana. Kwa hiyo imetokea kwenye kazi tumefanya. Of course mimi nikiwa na video yangu nitampigia pia, nitamcheck. Na hata yeye kufanya kazi na watu wengine haikuwa sababu yoyote ya mimi kutokufanya naye kazi. Hapana, haikufika tu right time. Mimi naamini sana kwenye right time. Na ukiangalia mimi ndo na shoot na video karibu na director yote. Fanya kazi na Ivani, nifanya kazi na Skana juzi tu hapo, Kenny, sijui Msafiri, sijui Red Shot nafanya nao kazi. Kwa sababu naamini kwenye ushirikiano sana. Matatizo yapo, misuguano ipo tu kwa sababu sisi ni binadamu wala sio malaika. Kwa kukoseana kupo, so tuna mlima mkubwa sana wa kupanda kuiokoa sanaa yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sana hivi vitu vidogo vidogo ukiviweka moyoni baadaye vina effect yake inakuwa ni kubwa, afu inaenda kuaffect vizazi kwa vizazi. Imagine kwa mfano mtu kama alivyo Ibra, imagine kama alivyo my sister Angela na Kili, Chidi au watu wote wanaona ni my manager hapa, kina manager Mchopa. Mimi nikiambia bana huyu mimi simpendi namchukia, ina maana wote nawavalisha sumu. Kwa hiyo it means at the end of the day unakuta familia kwa familia za kimaskini zinachukiana kwa vitu vidogo tu ambavyo kibinadamu tunajua kabisa kila mtu anateleza. Alafu pia sisi makosa yetu kwa sababu tunajulikanaga basi tunafanyaga makubwa sana, lakini kuna watu wanakosea vitu vikubwa mtaani tu hawajulikana mtu yoyote, wanavimaliza. Watu wanapigana kabisa lakini wanamaliza kiuni na maisha yaendelea. So there's no any issue mimi na my brother Ken, lakini pia sifanyi naye kazi. Mimi sifanyi kazi na director yoyote. When it comes to the video nataka ni shoot, namtafuta director ambaye naona kabisa okay anaweza kufanya, nitafanya naye, and that's it, nitamlipa na shughuli itaisha.